Huku vita dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona nchini vikishika kasi, watu 49 zaidi wamethibitisha kuambukizwa na virusi hivyo, huku idadi ya walioambukizwa sasa ikiwa watu 830. Kwenye hotuba yake kwa taifa, Rais Uhuru Kenyatta anasema kwamba juhudi na mikakati iliyowekwa kuzuia maambukizi nchini imesaidia pakubwa kudhibiti maambukizi, ila asilimia 30 ya vifo kutokana na virusi hivyo vilitokea manyumbani.
Due to the dedication and commitment of our healthcare workers, we have discharged some 301 individuals from our health facilities, all having registered full recovery since the onset of this pandemic, and there are now 481 cases that are currently undergoing treatment.
Na japo rais kwenye hotuba yake alitambua juhudi za Wakenya wanaotoa mchango wao katika vita dhidi ya maambukizi nchini kwa kuzingatia sheria zilizowekwa kukabiliana na maambukizi, anasema kwamba baadhi ya Wakenya wangali wanapuuzilia sheria zilizowekwa, huku takriban kaunti 22 sasa zikiwa zimeathiriwa na virusi hivyo.
These numbers and the spread of infection clearly indicate that if no action is taken, all the gains already achieved in combating this pandemic will undoubtedly be lost.
Rais akiongezea kwamba ukiukaji wa sheria zilizowekwa sasa umesababisha kusambaa kwa ugonjwa huo katika maeneo ambayo hayakutarajiwa ugonjwa huo kusambaa kwa haraka.
Nataka niwaeleze kuhusu kijana moja, kwa sababu yeye alikuwa amejiona yeye ameshinda askari, ameponyoka, amepita roadblocks, ametoka kutoka Mombasa, ameenda mpaka Kathiani Machakos, na anajipigia makofi ya vile amefaulu kufika Kathiani, pahali ambapo huo ugonjwa hukuwa umesikika. Ameambukiza dadake, na hatujui ni watu wangapi huko Kathiani ambaye sasa dadake pia ameambukiza.
Ilibidi rais kurai Wakenya kuzingatia sheria zilizowekwa ili kuzuia maambukizi zaidi na vile vile kuzuia kuchukuliwa kwa hatua kali hata zaidi kama mataifa mengine ambayo yameathiriwa zaidi yamefanya ili kuzuia maambukizi.
Usichukue jukumu la kwenda kupeleka huo ugonjwa kwa wenzako, jamii, familia, baba, babu, mama, nyumbani, mtu ambaye hana hatia yeyote isipokuwa kukupenda.
Na japo Wakenya wengi walitarajia kwamba kamba ingelegezwa kidogo angalau warudi katika hali yao ya kawaida, rais alisema kwamba wataalamu walionya dhidi ya hatua hiyo ikizingatiwa yale ambayo yameshuhudiwa katika mataifa ambayo yalichukua hatua hiyo ya kulegeza kamba.
I, like you, am just as anxious for us to get back to normal, to get back to building our country. However, I also strongly believe that we will only be able to do this the sooner we sharply suppress the growth of infections in our country.
Yote tisa la kumi sasa itabidi kila Mkenya kuendelea kuzingatia sheria zilizowekwa ili kusaidia kukabiliana na virusi hivyo kikamilifu. Gloria Milimu, K24, Wikendi.